Habari za wakati huu mtazamaji wa matangazo yetu ya Tukutane TV. Matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya ukiendelea kufuatilia matangazo yetu. Tunapatikana mashariki mwa nchi ya Kongo, tuko tarafani Fizi mjini Baraka, ni jimbo la Kivu ya Kusini. Siku ya leo TKTV tumeamua tukuletee mtazamo halisi unavyoendelea wa hali ya usalama kuwepo mdogo katika majimbo yote mawili ya nchi ya Kongo mashariki mwa DRC, ambalo ni jimbo la Kivu ya Kaskazini na jimbo la Kivu ya Kusini. Mimi ni Dinamiki Malembe wa TKTV na mshika picha wetu ni Pepe Wilonja. Mtazamo halisi unavyoendelea, mpenzi mtazamaji, baada ya jimbo la Kivu ya Kaskazini, mji mkuu wa jimbo hilo ambao ni mji wa Goma kwenda kuangukia mikononi mwa waasi wa M23. Vile vile mji wa Bukavu pia ulikwenda kuangukia mikononi mwa waasi wa M23 ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu ya Kusini. Hiyo ilipelekea government yote ya jimbo la Kivu ya Kusini kujiepusha kwanza na kutoka katika mji mkuu wa Bukavu, hivyo kutoka na kwenda kukimbilia kuweka makazi au eneo zingine tofauti na mji wa Bukavu. Na hatimaye katika hali hiyo ya ukosefu wa usalama ambayo ilipelekea government yote ya mji wa Bukavu kutoka katika mji wa Bukavu na kwenda sehemu zingine, hatimaye gavana makamu Jean Jacques Elakano akiwa na askari polisi wapatao 1000 kutoka huko mchini Burundi. Hivyo walipata kuingia mjini Uvira ambapo walikwenda kushuhudia matukio mbalimbali ya wizi ambayo walikwenda kuendeshwa kwenye moja kati ya ofisi ya serikali. Hivyo gavana makamu Jean Jacques Elakano alitembelea ofisi hiyo na alikwenda kujishuhudia mwenyewe ni kiasi gani watu wamekwenda au ni kiasi gani wezi walikwenda kusambaratisha eneo hilo kulingana na ukosefu wa usalama na usalama kuwepo mdogo mjini Uvira. Hivyo raia wote wa mji wa Bukavu na mjini Uvira, mtazamaji, wanakwenda au mjini Uvira walikwenda kuishi katika hali ya wasiwasi na hofu mpaka sasa, ambapo gavana makamu amerudi mjini Uvira na kwenda kuwatia nguvu imara raia wake wote wa mji wa Uvira. Hivyo gavana kupitia vyombo vya habari alikwenda kushuhudia na kwenda kuzungumza na raia wake na kusema kwamba amerudi tena kwa mara nyingine kuwaonesha upendo raia wake na kurudi imara, na hivyo kwenda kuianzisha government mpya ambayo itakwenda kuianzisha kazi zake hapo mjini Uvira. Hivyo hivyo katika masuala ya kukimbia, gavana makamu alikwenda kuonesha raia wake kwamba hawakuwa wamekimbia sehemu yoyote ile, bali walijisogeza na kutoka mjini Bukavu ili kwenda kupanga upya government na kujipanga imara katika nguvu zilizo sahihi ili arudi mjini Uvira wakiwa imara. Na hatimaye amerudi mjini Uvira gavana makamu kwenda kuonesha raia wake kwamba wako bega kwa bega nao na upendo ulio sahihi. Na hivyo gavana amekwenda kutoa pongezi kwa wazalendo wote ambao walikwenda kujiweka imara na jeshi la taifa FARDC, wale ambao hawakukwenda kushuhudiwa kukimbia. Amekwenda kuwapa moyo na kuwapongeza zaidi sana kwa kazi zao imara ambazo walikwenda kuzionyesha kipindi chote hiki ambacho usalama ulikwenda kushuhudiwa kuwa mdogo katika mji wa Uvira na matarafa mengine. Hivyo hivyo tarafani Uvira mjini Baraka, wasiwasi pia unaendelea kutanda baada ya vurugu ndogo ndogo ambazo zilikwenda kutokea huko mjini Uvira, ambapo kulitokea na mitafaruko midogo midogo kati ya jeshi la taifa FARDC na wazalendo kwenda kujibizana katika moja ya ubishi au tata ambao ulikuwa umeendelea kulingana na masuala ya silaha. Hivyo vurugu hizo zilikwenda kupelekea hata ukosefu wa usalama kuwa mdogo katika mji wa Uvira na kwenda kuhamsha tena ile vurugo ya usalama ya kusababishwa na watu wanaoshikilia silaha kinyume na sheria kwenda kuibuza au kwenda tena kuzalisha wizi katika mji wa Uvira. Hali hiyo pia ilitaka kuanza kuzalishwa katika mji wa Baraka ambapo raia waliendelea kuishi katika hali isiyokuwa sahihi na isiyoridhisha. Lakini mtazamaji, kuna utata kidogo ambao umetokea kwenye mitandao ya kijamii. Kuna lugha ambayo ilikwenda kutumikishwa na gavana wa jimbo na gavana makamu kwa mrazi wa jimbo la Kivu ya Kusini ambaye ni Mheshimiwa Jean Jacques Elakano. Katika mahojiano yake na vyombo vya habari alikwenda kusema na kutamka neno kwamba ameshuhudia nguvu za wazalendo wa Fizi ambazo wamekwenda kuzionyesha mji wa Uvira. Ili neno wazalendo wa Fizi limeleta mambo yasitomfahamu katika mitandao ya kijamii, ambapo raia wengi wa Fizi wameonyeshwa kuchukizwa na tamko hilo la gavana makamu wazalendo wa Fizi, ambapo raia wa Uvira wamekwenda kujiuliza kwa nini asingekwenda kupongeza wazalendo wote kwa jumla, Bali tu alikwenda kutamka katika masemi yake wazalendo wa Fizi. Ili jambo limekwenda kuleta mitafaruku kwenye mitandao ya kijamii, ambapo raia wengi hata tarafani Fizi hawakwenda kufurahishwa na jambo hilo, kwani wazalendo wote walijiunga pamoja kutoka sehemu mbalimbali, wote walikwenda kujikusanya maeneo ya Uvira na sehemu zingine ambazo zinaunga mji wa Uvira. Hivyo tamko hilo limekwenda kuleta masikitiko na majonzi kwa baadhi ya raia wa Uvira na hata viongozi wengine, na kusema kwamba gavana amekwenda kulitumia vibaya neno hilo la kwenda kuwapongeza wazalendo wa Fizi, bali amekwenda kusema wazalendo wote kwa ujumla pasipokwenda kuwatenganisha katika tamko la Fizi na tarafa la Uvira. Mtazamaji, hayo ni machache ambayo tulikwenda tukuletee siku ya leo katika uchambuzi ambao unaendelea mpaka sasa katika usalama kuwepo mdogo katika matarafa haya mawili, tarafa la Uvira na tarafa la Fizi. Ni matarafa ambayo mpaka sasa hayajashikiliwa bado na hayajaanguka mikononi mwa M23 kutokana na nguvu ambazo raia wengi wamekwenda kuzishuhudia kwamba katika matarafa haya mawili kuna majeshi ya wazalendo ambayo wako pamoja na wanaungana na ambao wamesema watafia nchi yao na hawataacha hata kipande kidogo cha udongo kwenda kunyang'anywa na waasi wa M23. Tamko hili la wazalendo wengi wa mji wa Uvira na Baraka au Fizi kwa jumla limekwenda kuweka matumaini mengi sana zaidi sana kwa raia wa tarafa la Uvira na Fizi, na kwenda kujivunia kwamba wanajeshi ambalo liko imara, wazalendo ambao wako imara pamoja kwa ushirikiano na jeshi la taifa FARDC ambao wanalenga na wanaungana mpaka sasa hii kuleta amani na usalama. Nikumbushe pia mtazamaji, katika uchunguzi wetu wa hali tata ya usalama kuwepo mdogo katika matarafa haya mawili, wazalendo wamekwenda kuhakikishia raia wote wa tarafa la Uvira na Fizi kuwepo na utulivu na vile vile kwenda kujiepusha na habari za uongo na kwenda kufuatilia mitandao ya kijamii, ambayo mitandao ya kijamii mpaka sasa hii ni silaha moja wapo kubwa zaidi sana ambayo waasi wanakwenda kuitumikisha katika kuteka raia na kwenda kuteka fikra za raia walio wengi, ambapo raia wanaendelea kufuatilia mitandao ya kijamii, na huko kwenye mitandao ya kijamii ndipo kunako habari za uongo. Hivi juzi juzi, mpenzi mtazamaji, kuna habari ambazo zilisagaa kwenye mitandao ya kijamii zinazoeleza kwamba mji wa Kamanyola ulipata kuanguka mikononi mwa M23, jambo ambalo sio sahihi, huku wengine wakikwenda kutangaza kwamba pia mji wa Sange uko mikononi mwa M23. Vile vile wengine walikwenda kushuhudia kwamba mji wa Uvira uko mikononi mwa M23, jambo ambalo sio sahihi na ni jambo ambalo linakwenda kuleta woga na hofu katika raia waliopo matarafa yote mawili ambayo hayajashikiliwa au kukanyagwa na waasi wa M23. Tukwende tukutoe hofu mpenzi mtazamaji, ni kwamba wazalendo na jeshi la taifa FARDC waliopo matarafa yote haya mawili wanaendelea kuweka imara raia wao na kuwaambia wawe bega kwa bega na jeshi la taifa vile vile na wazalendo kwenda kubaini na kwenda kusema matatizo yote ambayo yanakwenda kuingia katika miji hiyo au matarafa yote hayo mawili. Mtazamaji, ni kueleze kwamba silaha kubwa ambayo inaendelea kutumikishwa mpaka sasa mitandao ya kijamii. Hivyo Tukutane TV, baada ya uchunguzi kidogo, nimekwenda kupeleka ujumbe huu kwa raia wote ambao wanaendelea kutufuata mpaka sasa hivi. Mitandao ya kijamii inakuwa ni silaha moja kubwa ambayo inaendelea kusambaza habari zisizokuwa sahihi. Hivyo inaombwa kila raia kuwa nyumbani kwake akiwa na ukimya na kutokuendelea kusambaza habari zisizokuwa za usahihi, kwani kuendelea kusambaza habari za uongo ndiko kunaleta uoga na hofu kwa raia walio wengi. Mpaka sasa hivi raia wengi wanahama makazi yao katika mji wa Uvira na mji wa Baraka na kukimbilia nchi jirani ambayo ni Burundi na hata Tanzania. Hivyo hivyo katika kisanga cha Ubwari vile vile raia wengi wamekwenda kujielekeza huko. Mpenzi mtazamaji, mpaka sasa nikwende kukumbusha kwamba miji miwili mikubwa ambayo ni mji wa Goma na wa Bukavu katika jimbo la Kivu ya Kaskazini na jimbo la Kivu ya Kusini bado mpaka sasa hii inaendelea kushikiliwa na waasi wa M23. Japokuwa kuna mazungumzo ambayo yanaendelea katika serikali hizo mbili, serikali ya nchi ya Kongo na serikali ya Rwanda, kufanya mazungumzo ya amani, lakini mpaka sasa nchi ya DRC na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi, ambaye mpaka sasa ameendelea kusisitiza na kusimama imara na kusema hatofanya mazungumzo yoyote ya amani na waasi wa M23 au serikali ya Rwanda. Mpenzi mtazamaji, huo ni mtazamo wetu na uchambuzi wa siasa siku ya leo kutoka TKTV. Mimi ni Dinamike Malembe na mshika picha ni Pepe Uilonja. Karibu kufuatilia matangazo mengine kwa hiyo.